Jambo hili la wakulima ni jambo muhimu sana. Kama mnavyofahamu, jambo hili lilisitishwa mwaka uliopita, lakini mwaka huu kupitia kikao kilichofanyika jijini Arusha, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Chakula Mheshimiwa Hussein Bashe akasema tutakuwa na nane nane tofauti, na ni kweli tutakuwa na nane nane tofauti sana. Nane nane ya safari hii kwanza tunataka tudili zaidi na wakulima. Wakulima lazima wawepo wa kutosha kwenye nane nane. Na nane nane yetu ni vema tukaanzia kwenye ngazi ya kata, wawepo na shughuli zao, ngazi ya wilaya wawe na shughuli zao, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya nyanda za juu kusini. Hii itakuwa imetengeneza chain yote kuanzia kule juu mpaka chini. Lakini pia niwasisitize tu kwamba nane nane yetu ya safari hii tusiache mtu. Yaani wakulima tukifika hapa pia itakuwa ni sehemu ya darasa kwa ajili ya kujifunza namna ya kwenda kuendesha kilimo bora kwenye maeneo yao. Tusiwe tunafanya nane nane tu kwamba tunakuja sisi viongozi peke yetu. Tuje na wakulima wale ambao wakulima wakubwa, wakulima wa kati na wakulima wa chini, ili yule wa chini awe balozi wa wakulima wengine kule kwenye maeneo yetu ambayo tunazalisha. Maonyesho yetu yaweze kuonyesha umma wa Tanzania kwamba nyanda za juu kusini ndio lango kuu la chakula, ndio lango kuu la biashara, ndio lango kuu la kuilisha Tanzania kwenye swala la chakula. Na lazima tufanye tathmini baada ya nane nane hii ya kwetu ya mwaka huu. Mwakani tunataka tuonyeshe uzalishaji uongezeke. Na unaongezekaje? Wataalamu wetu wa masuala ya umwagiliaji watakuwepo kwenye nane nane hii. Lazima watuonyeshe, wewe kama mtaalamu wa kilimo au injinia wa kilimo au mtaalamu wa masuala ya umwagiliaji, wilaya yako au mkoa wako una skimu ngapi za umwagiliaji? Ndio tunataka tufanye na hiyo tathmini. Kwa hiyo tunapofika pia tuje na maeneo ambayo tutaishawishi serikali kuwekeza kwenye swala la umwagiliaji. Hapa kila halmashauri ina maeneo ya umwagiliaji. Mheshimiwa Bashe aliniambia kitu kimoja. Alisema tunahitaji tupate skimu za mfano. Sasa halmashauri ipi ambayo ina eneo kwa ajili ya kuleta miundombinu ya masuala ya umwagiliaji? Pesa zipo, lakini sasa wataalamu wetu siku hizi changamoto ni kubwa. Sijui idara hizi wanazofundisha huko mashuleni kuandika pepa zenyewe, anaandika pepa, variation ya miradi yenyewe inakuwa ni mikubwa. Mtu anakuambia mradi wa kujenga milioni 500 unakuja unaujenga kwa bilioni 10. Sasa kule Mpimbwe kule kuna skimu kule Majimoto kuna eneo zuri sana la kulima mipunga, lakini kila siku analeta huu mradi utajengwa kwa bilioni 18. Lakini kumbe mnaweza mkajiorganize tukajenga kwa skimu ile tukaijenga kwa bilioni 1, bilioni 2, serikali ikaendelea kulisha, tukawa tunaendelea kulisha lango la SADC na nchi za SADC. Kwa sisi nyanda za juu kusini, ndugu zangu, hata safari kwenye issue ya chakula, nyinyi ndio mtakaoilisha Tanzania. Maeneo mengine yote yana changamoto kubwa sana ya chakula. Nadhani mnalifahamu hilo. Kutokana na ukame uliojitokeza, sisi Ruvuma, Njombe, Iringa, Katavi, Songwe, Rukwa, Mbeya, yaani hao ndio ambao wana uwezo wa kuzalisha, wamezalisha safari hii.